Tabora, karibu Toronto.
Kitendo hiki cha kusikitisha kilichofanywa na mtu asiyejulikana kinasimuliwa na familia, mama mkubwa Jennifer Amili pamoja na bibi yake anayeishi na mtoto Amerida Elias. Wanasema walipata taarifa saa 6 mchana wakati kitendo hicho kilifanyika kati ya saa 3 hadi saa 5 asubuhi.
Alikuwa anatoka kwa bibi yake anakwenda kwa shangazi yake. Aliagizwa na bibi yake kwenda kumwangalia shangazi yake na hakumkuta, na majirani na wasamaria mwema wapangaji wa bibi yake ndo akamchukua kumuingiza ndani. Ndipo hapo prosesi zilipoanza za kumchukua na kwenda kituo cha polisi kuchukua PO3 na kumleta Kitete, na hizo ndio taarifa nilizopewa mimi.
Yule mtoto nilikuwa nimeenda kuhemea sokoni, nikakuta ameokotwa na wapangaji. Kweli kwenda kumwangalia mtoto wote ameenea damu, yani nzi zimejaa hivi, yani inaniuma sana. Kwanza huyo mtu yeye yule baba wa kumbaka alimkuta amekaa kwenye mfereji hapa, akamwambia hivi, twende nikakununulie nani miembe. Kila kitaka kupiga kelele anamziba mdomo na kumniga mshingoni.
Shela Kisesa ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mbilani manispaa ya Tabora. Anakiri kupokea taarifa hii, huku baadhi ya wazazi na walezi Ashura Saidi akieleza mtazamo wake kutokana na kitendo hiki cha ukatili kwa mtoto mdogo.
Haya yameshatokea zaidi ya mara mbili katika mtaa wetu wa Mbilani, na bibi yake kwa mazungumzo aliyonizungumzia kwamba alichukuliwa na yule kijana kwa kumwambia twende nikakununulie maembe. Baada ya kumnunulia maembe akamuuliza unanifahamu mimi? Akasema hapana, sikufahamu. Akamwambia mimi baba yako mdogo naitwa Antoni. Lakini ni kitendo ambacho sisi tunayapiga vita sana kama kina mama.
Na haswa hofu ya Mungu imewatoka, kwa sababu mtu angekuwa na hofu ya Mungu huwezi kutenda tendo lile, kumfanyia ukatili mtoto mdogo, ikiwa na wanawake wamejaa tele mitaani wapo. Ombi langu kwa serikali, wakimpata mtu kama yule anapowekwa kule, kwanza siku anayofika pale angekuwa anachapwa viboko mpaka siku ya hukumu. Kabla hajahukumiwa kwanza ni viboko kila siku, labda huenda na wengine wangepata fundisho huku nje.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao, mbali na kueleza changamoto na mikakati wanayoendelea nayo, anakiri vitendo hivyo vimekuwa vikitokea na havitolewi taarifa kwa mujibu wa kisheria kutokana na familia kuelewana kimya kimya.
Bado zipo changamoto kadhaa ambazo tunaendelea kupambana nazo, kubwa ikiwa ni utoaji wa ushirikiano, kwa sababu matukio katili mengi yanafanyika ndani ya familia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanafamilia wanakuwa na maelewano ya nje ya utaratibu wa kisheria na baadaye kutokutaka kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya usalama. Lakini kupitia utoaji wa elimu tunaofanya, tunajitahidi kuhakikisha kwamba hali hii inakwenda kupungua na wale wote wanaohusika na matukio katili kuhakikisha kwamba wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.